Na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Wajir wamehimizwa kuzingatia kanuni za barabara kama mojawapo na njia ya kupunguza ajali barabarani. Hii ni baada ya mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda nchini Kevin Mubadi kuzuru kaunti hiyo kubaini matakwa na changamoto za waendeshaji hao. Waendeshaji hao wa pikipiki wameelezea kuwa ukosefu wa leseni ya kuhudumu kwenye biashara hiyo ndiyo changamoto kuu wanayokumbana nayo. Hata hivyo, wametoa wito kwa mamlaka ya uchukuzi na usafiri nchini NTSA kuwakabidhi leseni hizo muhimu ambazo wanalazimika kutafuta hadi kaunti jirani ya Garissa.
Wale wako na reflector wawili.
Vijana wengi hapa hawana driving license, na hii ni one of the programs ambazo president wetu ana support sana kuhakikisha kwamba vijana wote wa bodaboda wamepata driving license. Na ile program ambayo tulilaunch ya kutrain bodaboda across the country through NYS wakishirikiana na NTSA na sisi na Ministry of ICT, tutahakikisha kwamba tumeleta hiyo program hapa mashinani tuweze kusupport serikali yetu na pia tusupport rais wetu Uhuru Kenyatta kwa ile hii mambo yenye inakuja BBI, tuweze kumsupport ipite, kwa maana italeta pesa mashinani.